Nimetoa ofa mbili za kunibatiza, zote zimefeli. Yaani ofa mbili za kunibatiza nimetoa na zote zimefeli. Hii ni kujifunza kwamba tunachosema Waislamu ndiyo sahihi na anachosema Pastor NDACHA anapanda panda maneno tu. Na nataka nikwambieni kitu. Alikuwa akisoma tafsiri ya Mayunga, lakini wakati anasoma ile tafsiri anachagua vipande alafu hataki kumaliza maandiko. Sasa sisi tunataka tumfundishe. Rudia huo ukurasa wa 657, anza hapo aliposoma, alafu utamaliza chini pale.
Naam, tazama
Sikiliza hayo maneno ambayo aliyatumia NDACHA kuwadanganya watu, tunaenda kuyabomoa. Anajificha kwenye kichaka cha ukokwa na kifyeka.
upungufu katika Suratul Ahzabi kama tulivyosimuliwa na mwana wa Aisha.
Aha. Ndio.
Tunakuja sasa hapa.
Endelea.
Aha. Kuwa aya 127 zimepotea baada ya mtume kuondoka.
Aha.
Aha. Aidha, ule ukurasa uliokuwa na aya ya Rajmi na aya ya Radhatul Kabir, mwana Aisha akafanya uzembe ukaliwa na mnyama, nayo imepotea.
Aha. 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 Unaona hicho kipande? Mmesikia hicho kipande? Shuka chini sasa, Mayunga anasemaje?
Naam, mizani ya kupima riwaya
Mizani ya kupima riwaya
zilizotajwa hapo juu kuonyesha kuwa
zilizopimwa hapo juu kuonesha kuwa
kuna ama sura
ama kuna sura au kuna aya zilizopotea.
au aya zilizopotea. Riwaya hizo na za mfano kama hizo
Riwaya hizo na mfano wa kama hizo alizotoa NDACHA ni batili.
ni batili.
Yaani hayo maneno hayapo, ni batili, wametengeneza. Endelea.
Ni batili.
Aha.
Mwenyezi Mungu anasema
Aha.
Qur'ani hii haitaifikia batili mbele yake
Qur'ani hii haitapitiwa na batili mbele yake wala na nyuma yake.
wala nyuma yake. Angalia 41 42.
Qur'ani akaleta na reference shekhe pale.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani na hakika sisi ndiyo wenye kuilinda.
Tutakaoilinda. Kwa Qur'ani haiwezi kufanywa hivyo anavyofikiria yeye. Kwa mujibu wa maelezo pale yamefafanua chini. Sasa NDACHA badala ya kusoma mpaka chini anasoma kipande kidogo anakata ili awadanganye watu. Tumefyeka kichaka chako, tafuta pa kukaa. Lakini alisimama hapa akasema hapana, Muhammad kapewa aya 7 tu ndio Qur'ani. Qur'ani nyingine sio Qur'ani. NDACHA, njoo tukufundishe. Huna ulazima wa kuwa mwalimu wakati hujasoma. Njoo tukufundishe. Aya 7 Muhammad kapewa na aya zingine za Qur'ani Muhammad kapewa. Qur'ani 80 13 15. Maliza maneno.
Naam, Qur'an 80.
Aya 13 mpaka ya 15.
Mawaidha haya
Mawaidha haya
yanatoka katika Qur'an, katika kurasa zilizoheshimiwa
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. No, 15 87, samahani.
zilizotukuzwa. 15.
87.
Haya.
Anza na hiyo.
15 87 tuanzie hapo. Okay, naam. 15 15 87.
Muhammad kapewa nini? 87.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na 15.
Na 87.
Okay, 15 87.
15 87 Surat al-Hijri.
Naam, inasema hivi: na tumekupa hizi aya 7
Aha. Na tumekupa hizi aya 7 tukufu za Surat al-Fatiha ambazo kazitaja NDACHA,
tukufu za Al-Fatiha, za Alhamdu,
ambazo ni alhamdu,
zinazosomwa mara kwa mara,
zinazosomwa mara kwa mara, na
na tumekupa Qurani yote nzima.
takbir. Kwa Mungu kampa Muhammad aya 7 za Qur'ani ambazo tunazisoma mara kwa mara katika Swala na amempa Qur'ani yote nzima. Kwa hiyo Muhammad kapewa Qur'ani yote nzima, sio aya za Qur'ani peke yake, kapewa aya za Qur'ani zote, sio zile saba tu.
Nzima. Nzima.
Acha kudanganya watu. Lakini alisema Qur'ani hii ni maneno yaloandikwa na watu. Kama yameandikwa na watu, si maneno ya Mungu, si walaga, si yamefanywaje. Hebu tuilize Qur'ani yenyewe. Sisi tunajitetea na Qur'ani, hatujitetei na maneno ya watu. Qur'ani inaweza kujitetea. Nani kaiandika? Qur'ani 80:13-15.
Naam.
Nani kaiandika Qur'ani?
Inasema inasema si tuianzie hii 11 kabisa, inataja na jina lenyewe hapo.
Inasemaje? Anza.
Inasema sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Inasemaje? Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
basi kila apendaye atawaidhika,
atakayesikiliza Qur'ani akajifunza atawaidhika,
asiyetaka basi mwachilie mbali.
asiyetaka Qur'ani kama NDACHA tunakuacha.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mawaidha haya Qur'ani yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukufu, zilizotakaswa, zilizoko, zilizomo.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Qur'ani ni maneno yanayotokana na uandishi wa mikono mitakatifu ya malaika wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Nitakuandalia swali katika kipindi cha maswali, jiandae. Aya gani kwenye Biblia imeandikwa na malaika watakatifu? Ukipata hiyo nakupa laki.
Faster hiyo.
Atatoa wapi? Kwa hiyo Qur'ani ni maneno yaliyoandikwa na malaika watukufu. Kama ulikuwa hujui Qur'ani ni maneno ya nani, Qur'ani ni maneno yaliyoandikwa kwa kutumia mikono mitukufu ya waandishi. Kwa hiyo sisi Waislamu kufuata Qur'ani tunafuata maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:2.
Naam, Qur'an sura ya pili aya ya pili inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio Takbir. Qur'ani inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Sisi Waislamu hatuna shaka na kitabu cha Qur'ani. Ni kitabu kilichokuwa kimepambanuliwa kutokana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo nataka niwaulize wanathiolojia wa kitabu wa Biblia, wanathiolojia wa Kikristo, Biblia ni nini? Yesu katumia vitabu vingine hapa. Nataka tuwaulize wanathiolojia wa Kikristo, hii Biblia ni nini? Kwa sababu Biblia ni kitabu wanachosema yeye anatuambia ni kitabu kinachokusanya mkusanyiko wa vitabu vingi. Yaani vitabu vingi vikikusanyika pamoja katika jarada moja ndio inaitwa Biblia, ama Biblos ama Bible. Sasa kama hivi vitabu vingi vinavyokusanywa pamoja vinaitwa Bible au Biblia, hii Biblia inayofuatwa na Wakristo, hii Biblia inayofuatwa na Wakristo imetokana na Mungu au haijatokana na Mungu? Naomba usome kitabu cha Yehova Matatani ukurasa wa pili. Naomba mtulie kimya na maliza operation ya mwisho.
Na kitabu cha Yehova Matatani
Kimeandikwa na nani kwanza?
kimeandikwa na askofu nyuma kabisa huku, eh?
Aha. Nyuma kabisa.
Aha, sawa kabisa. Kimeandikwa na pasta mchungaji Elia na kisha mwingine mtumishi Stephen.
Aha. Aha. Kwa mchungaji Elia na mchungaji Steven wameandika kitabu kinaitwa Yehova Matatani.
Na atuambie sasa maneno ya mtumishi Eliya yaliyoandikwa kwenye kitabu na maneno ya NDACHA tuyaamini ya nani? Soma.
Inasema Biblia ni nini?
Aha. Biblia ni nini?
Biblia ni neno lenye kuchimbuka kutoka kwa Wayunani,
Biblia asili yake inatokana na Wayunani, Yaani
yaani Wagiriki huko Ulaya.
Wagiriki wa Ulaya.
Neno hili Biblia
Neno hili Biblia
halina asili katika lugha ya Kiyahudi
kwanza halina ushahidi wala asili na maneno ya Kiyahudi, limetoka Ugiriki,
wala ya manabii na mitume.
Wala manabii na mitume na Biblia hawana mahusiano. Endelea. Kwani umeandika wewe?
Ndio nashtuka.
Endelea. Umeshuka ndo nakupa hiyo.
Na umepigaje hapo? Kwa lugha ya Kigiriki wanasema Biblos
Kwa Kigiriki Biblia inaitwa Biblos
au Biblika badala ya Biblia, wakiwa na maana ya vitabu vingi.
au Biblika, badala ya Biblia, wakiwa na maana Vitabu vingi.
Wengi wenye kujua lugha wanafundisha kuwa Biblia
Wengi wanaojua lugha ya asili ya Biblia wanafundisha kuwa
inamaanisha vitabu vingi navyo
wanamaanisha ni vitabu vingi vilivyo katika jalada moja, navyo
navyo sio lazima kwamba ziwe zimetoka kwa Mungu.
Lakini hivyo vitabu si lazima vitoke kwa Mungu. Kwa hiyo Biblia inaweza kuwa hata imetoka kwa shetani.
Hata vitabu vya kawaida ukivikusanya kwa jumla, ukikusanya kwa jumla, ukikusanya kwa jumla, unaita Biblia.
Ina maana hata ukichukua Alifulelaulela na Simba na Paka ukivikusanya Biblia pia. Endelea.
Hii imekaaje?
Endelea, muda unakwenda.
Biblia za leo
Biblia hizi za leo
hazifanani kabisa na zile za zamani.
Biblia za leo hazifanani na zile za zamani.
Hata tafsiri zao,
Hata fasihi za Biblia za sasa na zamani Hazilingani.
hazilingani. Ndio maana kila kanisa liko na Biblia yake, tofauti na makanisa mengine.
Ndiyo maana kila kanisa wao wana Biblia yao, Tofauti na kanisa jingine kabisa.
Waprotestanti
Waprotestanti wao
wana Biblia yenye vifungu vitabu 66
wana Biblia ina vitabu 66
pamoja na Agano la Kale na Jipya.
Pamoja na Agano la Kale na Jipya.
Na Wakatoliki wana Biblia yenye vitabu 73
Wakatoliki nao wana vitabu 73 Biblia yao
pamoja na Agano la Kale na Jipya.
Ambayo inakusanya Agano la Kale na Jipya.
Greek Orthodox
Lakini Greek Eastern Orthodox
wana Biblia yenye vitabu 79.
Wao vitabu vyao 79.
Ethiopian Orthodox
Lakini wakati huo ina Biblia, ina Torati, ina mini, ina Agano la Kale na Jipya. Lakini pia wale Ethiopian Orthodox wa Ethiopia, Biblia kwao wa Ethiopia,
wana Biblia hawa si ndio wale majapipo hao? Wana Biblia yenye vitabu 86.
Wao vitabu vyao 86.
Not bad.
Au wapo NB.
NB. Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe
hakuita kabisa kitabu chake kuwa Biblia.
Mungu mwenyewe hajaita kitabu chake Biblia.
Hajaita Biblia mahala popote pale.
Mahali popote hakuna andiko linasema kitabu chake ni Biblia. Ndio maana NDACHA akashindwa kutoa haya. Ndio maana NDACHA akashindwa kutoa aya, kwa sababu Mungu hajasema Biblia kitabu chake. Hakuna haya. Endelea.
Manabii na mitume hawajui, hawafahamu kitabu chenye jina
Manabii na mitume hawajui, hawafahamu kitabu chenye jina Biblia. Manabii na mitume hawajui kwamba kuna kitabu cha Mungu kinaitwa Biblia. NDACHA umetoa wapi? Endelea.
Mungu, manabii pamoja na Yesu hawajui kabisa
Mungu, manabii pamoja na Yesu hawajui kabisa
kitabu kiitwacho
Biblia. Takbir.
Nimemaliza.
Maandiko yanasema Mungu na Yesu hawajui kitabu kinachoitwa Akija hapa NDACHA aje atoe Yesu anasema ana kitabu kinaitwa Asipotoa kesi imekwisha.
Biblia. Biblia.
Tumeua hatujaua?
Tumeua.
Tumeua hatujaua?
Tumeua.
Kuongezea dakika kula za kwangu hizo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Jamani, raha si raha?
Raha.
Naomba tutulie, tuweke utulivu kwa sababu naingia katika kipindi adhimu sana. Nimesema huyo ndiyo Daktari Dr. Sulle, sema inshallah. Naomba ukifurahi wewe piga takbira au msalie Mtume. Kisha furahi tutulie kidogo, sema inshallah. Nitatoa na saha kidogo. Furaha huwa haizuiliwi. Mtu huenda akafurahi hata akiwa anacheza uwanjani ukashangaa anatoa shati yake. Ndivyo furaha ilivyo. Lakini ukifurahi basi tulia kidogo. Na nitaomba pia nitoe nasaha kwa NDACHA, wakati hoja zinajengeka basi utulie usikilize hoja zitatoka, kwa sababu naingia kipindi cha maswali na majibu. Hapo ndo tutazidi kujua zaidi kwamba kati ya Biblia na Qur'ani ni kipi kitabu cha Mungu. Naomba tusitiki katika mada. Tusitiki katika mada na ushahidi, kwa maana kwa mujibu wa maelezo na maandiko. Tuzingatie hilo inshallah. Na kwa kuwa tunafuata kipindi cha maswali, na swali la kwanza litatoka kwa Daktari Dr. Sulle kwenda kwa NDACHA hapa, na nafikiri tutazidi kupata kufahamu mengi na kujitosheleza sisi kama Waislamu ili tupate kutembea kifua mbele. Sema inshallah. Inshallah, kwa muda huu tuliokuwa nao namkaribisha Daktari Dr. Sulle. Kujenga swali ni dakika 3. Naomba tusikilize vizuri. Kujenga swali ni dakika 3 tu, kujibu swali ni dakika 5. Naomba twende na muda, tuzingatie muda na tusikilize hoja inayoulizwa ili tutakapokuja kujibu basi tujibu katika ukamilifu wake inshallah. Nafikiri tunakukaribisha moja kwa moja Daktari Dr. Sulle. Nasema huu ni muda maalum kwa ajili ya maswali na majibu. Karibu kwa heshima na taadhima, uzidi kututosheleza, kututuliza nafsi zetu inshallah. Karibu Daktari Dr. Sulle. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Karibu Daktari Dr. Sulle.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tumesoma Yehova matatani, inaonyesha kwamba Mungu wala Yesu hawaitambui nini? Hawaitambui nini? Biblia. 11:29 Mathayo. Mazinge, naanza na aya ulionipa we mwenyewe, hata siiachi.
Naam.
11:29 Mathayo.
Inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Aha. Aha. Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Bwana Yesu anafundisha watu wakitaka kujifunza juu ya mambo ya Mungu wajifunze kwake. Mada tunayojadili Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu? Swali nataka kujua ni aya gani Yesu anatamka kwa kinywa chake Biblia ni neno la Mungu?
Waislam takbir. Waislam takbir. Swali ni jepesi na limeeleweka kutoka kwake Dr. Sulle. Ni swali tu hilo. Kwa hiyo mimi siongezi wala sipunguzi chochote. Na kuja kwako mwenyekiti mwenza, karibu.